Tears.
Haya, asante sana. Karibu katika matangazo yetu ya moja kwa moja ya kipindi chetu cha Futa Machozi. Leo Jumatatu niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari njema kwako wewe ambaye unapitia changamoto, unapitia matatizo katika maisha yako. Kwa hiyo pengine uko hapo unalia kwa sababu ya mume, mke, watoto, unalia kwa sababu ya kazi, na mbaya zaidi umefikia hatua unatamani kuhama hata nyumba, unatamani kuhama hata familia, unatamani hata kujiua kabisa, yaani unatamani utoweke duniani, unatamani ukaishi hata nchi za mbali. Sikiliza, kipindi hichi kinaitwa Futa Machozi. Kwa hiyo Biblia inasema kama ifuatavyo. Sikiliza kwa makini, naomba unisikilize vizuri, naomba unisikilize vizuri, wewe ambao unataka suluhisho. Biblia inasema hapa kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15 inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni Musa analia mbele za Mungu kwamba Farao anakuja, mbele kuna bahari. Mungu akamwambia songa mbele. Kwa maneno mengine, kulia hakutatatua tatizo lako, na ndiyo maana utakwenda kuangalia ushuhuda, utakwenda kusikiliza ushuhuda wa mtu ambaye na yeye alikuwa analia, alikuwa anapitia matatizo, lakini alipojifunza kuweka imani yake kwa Mungu, alipoamua kuziamini ahadi za Mungu, leo maisha yake yamebadilika. Kwa hiyo na wewe Mungu anakuambia kama alivyomwambia Musa, songa mbele, acha kulia, futa machozi, acha kulalamika matatizo yako kwa watu wengine, simama na Mungu atabariki maisha yako. Kwa hiyo sikiliza huo ushuhuda, alafu tukirejea, andaa glasi yako ya maji, tutakwenda kufanya ya maombi na ubarikiwe katika jina la Yesu. Sikiliza.
Haya, tuambie kipi ambacho ilikuwa shida. Shika wewe mwenyewe microphone.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nimetumia haya maji kwa imani, kwa imani kweli kweli, kama ambavyo tumeelekezwa kanisani. Kilichotokea yani ilikuwa ni maajabu, mchungaji. Watu walikuwa wanaleta pesa mpaka nikasema hili eneo lingeongezeka niongeze vyumba.
Ina maana shida mwanzoni ilikuwa ni kwamba umejenga pale nyumba, lakini hakuna watu wa kuja kupanga.
Ndio. Kupanga.
Baada ya kutumia, ulitumiaje maji yako kwa imani?
Haya maji niliyatumia kwa imani. Imani ambayo nilitumia, nilisema nina kama mwezi mmoja sijatoa zaka. Nikasema kupitia haya maji, hapana, wiki ijayo ni wiki ya utakaso wa toa zaka. Lazima nitatoa zaka yangu, nitapokea pesa kupitia hizi nyumba. Ndicho kilichotokea.
Sasa kipi, elezea sasa vizuri kilichotokea baada ya kutumia maji.
Kilichotokea ni kwamba yani sasa hivi hata vyumba vyangu ambavyo napangisha tayari watu wamesha buki na kulipia.
Amina, piga makofi Yesu kwa imani. Ina maana imani uliyotumia imefanya kazi.
Imefanya kazi.
Ile nyumba ambayo ilikuwa hakuna mtu anataka kuja pale, sasa hivi imejaa.
Imejaa na vingine watu wamebuki.
Na ambavyo havijaisha watu wamebuki tayari. Amina, piga makofi Yesu kwa imani. Asante. Ngoja tuchukue.
Universal Church of the Kingdom of God, where a better life is waiting for you. Jesus loves you.
Haya, asante. Kwa hiyo tumerejea, umesikiliza ushuhuda. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unataka suluhisho, ndugu yangu, unaweza ukafika pia makanisani kwetu tulipo, tuna namba za msaada ambazo zinapita hapo, matawi yetu kama unavyoyatazama hapo, njoo tutakusaidia. Mungu anachotaka ni kubadilisha maisha yako na sio uendelee kukandamizwa na shetani, kuteswa na shetani, bali amka, songa mbele, usiangalie nyuma. Farao anakuja sawa, wewe angalia mbele, kwa sababu baraka zako ziko mbele katika jina la Yesu Kristo. Shika glasi yako ya maji, twende tuombe sasa hivi.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, ninawaombea hawa watu ambao wanatazama maombi haya sasa hivi pamoja na familia zao. Bwana Yesu, ninakuomba uwabariki, ondoa kazi zote za uovu, laana, uchawi, ndoto mbaya, mapepo, kukosa kazi, Mungu wangu, matatizo ya kifamilia, matatizo ya ndoa, Baba, changamoto zote ambazo zinawakumba na zikemea katika jina la Yesu. Toka shetani, achia maisha watu hawa. Bwana Yesu, nakuomba leta uponyaji Baba, leta uzima maishani mwao, bariki afya ya huyu mtu, bariki kazi ya huyu mtu, biashara, familia zibarikiwe katika jina la Yesu. Mungu wangu, bariki nayo maji, wakinywa, wakioga, wakitumia kwa njia yoyote ile, wapate mafanikio, wapate ushindi maishani mwao. Ninawabariki wao pamoja na familia zao katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Amina. Mungu akubariki. Kesho Jumanne tuna ibada ya uponyaji ambapo mchungaji atakuwepo hapa Jumanne kwa ajili ya kuombea afya yako katika makanisa yetu yote. Fika upate msaada. Namba za simu zinapita hapo, karibu upate msaada. Acha kulia, songa mbele, usirudi nyuma. Mungu akubariki.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.